Kila uchwao, uhamasishaji kuhusu virusi vya ukimwi unaendelea, namna unavyoambukizwa, jinsi ya kujikinga, jinsi mwathirika anavyoweza kuishi na ugonjwa huu na jinsi ya kuishi na mgonjwa wa virusi vya ukimwi bila kumnyanyapaa. Unyanyapaa unaohusishwa na virusi vya ukimwi bado ni changamoto kubwa katika jamii nyingi. Watu wanaoishi na HIV wanakumbwa na madhila mengi, ikiwa ni pamoja na kukataliwa na jamii, familia na hata maeneo ya kazi au shule. Katika baadhi ya maeneo, watu hawa hulazimika kuficha hali zao kwa hofu ya kudhalilishwa au kunyanyapaliwa. Mmoja wa wahanga wa unyanyapaa ni Ashley Rose Murphy, msichana mwenye umri mdogo ambaye ameishi na virusi vya ukimwi tangu utotoni. Safari yake imejaa changamoto, upweke na ubaguzi, lakini pia inajumuisha ustahamilivu na matumaini. Ashley Rose Murphy alizaliwa Marekani na kugundulika kuwa ana virusi vya ukimwi au HIV alipokuwa na umri wa miaka 7. Wazazi wake walikuwa waathirika pia, lakini hawakuwa na elimu ya jinsi ya kumkinga mtoto ili asizaliwe na maambukizi, na hivyo Ashley akazaliwa akiwa tayari ni mwathirika. Wazazi wake walifariki kabla hata Ashley hajafikisha miaka 10 na kumwacha mikononi mwa mitaa ambayo ilimlea kwa kumtenga na kumkejeli kwa kumwita mtoto ambaye wazazi wake wamekufa kwa virusi na bila shaka naye ana virusi. Na wengine walijitolea kumpima ili tu wajihakikishie kwamba hata yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kupoteza familia yake kulimfanya ajihisi mpweke na dhaifu, kwani hakuna aliyekuwa tayari kumpokea. Aliishi peke yake nyumbani na akihisi njaa basi ataenda kuombaomba mtaani. Watoto wengi shuleni hawakujua kuhusu virusi vya ukimwi. Basi walimtenga Ashley, maana katika umri mdogo alikuwa amedhoofu. Walimu wake walijitahidi sana kutomtenga na kuwaelimisha wanafunzi wengine wasimtenge, ila ilikuwa ni sawa na bure, kwani wazazi wao walikuwa wameshawapandikizia dhana mbaya kuhusu ugonjwa huu. Alipoanza masomo ya elimu ya juu, Ashley alilazimika kuficha hali yake ili asitengwe na wanafunzi wenzake, japokuwa ilimletea vita vya ndani kwa ndani. Kwa nini ninalazimika kuficha ukweli wakati hakuna baya lolote ambalo nimefanya? Mtu kuumwa virusi vya ukimwi haimaanishi ndio anakufa. Swali hili lilimtesa sana akiwa anajaribu kujumuika na wengine, huku akipambana na hofu ya kutengwa na kujizuia awezavyo watu wasigundue kwamba yeye ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Ashley akaona kuna umuhimu wa kutoa elimu kwa watu kuhusu ugonjwa huu wa virusi vya ukimwi na kupunguza unyanyapaa. Ashley aliona nguvu kupitia elimu na vikundi vya msaada. Alijua kuwa maarifa ni nguvu. Kuelewa HIV kulimsaidia kupambana na dhana potofu za wengine kuhusu virusi hivyo. Kwa msaada kutoka kwa walimu na wataalamu wa afya waliokuwa karibu naye, Ashley alianza kuwapa elimu wanafunzi wenzake kwa kutumia stori yake kwa uwazi zaidi. Ashley alipozidi kukua, akawa mhamasishaji wa watu wengine wanaoishi na virusi vya ukimwi. Alijiunga na mashirika yanayolenga kuwafundisha vijana kuhusu HIV na alifanya kazi bila kuchoka kuondoa dhana potofu kuhusu virusi vya ukimwi na kuzuia unyanyapaa. Kupitia hotuba za umma na programu za kufikia jamii, Ashley alilenga kuwawezesha vijana wengine wanaokutana na mapambano kama yake dhidi ya unyanyapaa. Kazi yake ya utetezi ilikwenda mbali zaidi, si tu kusimulia stori yake. Alipambana kupata huduma bora zaidi za afya kwa wale wanaoishi na virusi vya ukimwi. Alishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali kuunda mitandao ya msaada kwa watoto yatima wanaoishi na virusi vya ukimwi ili kuhakikisha wanapata msaada wa kihisia na matibabu wanayoyahitaji. Leo tunavyozungumza, Ashley Rose Murphy sio tu mhanga wa virusi vya ukimwi, bali pia ni kioo cha matumaini kwa wengi. Wahanga wengi wa virusi vya ukimwi duniani wanamtazama yeye na kupata matumaini ya kuishi. Safari yake kutokea kwenye upweke na ubaguzi Hadi uwezeshaji inaonyesha ustahamilivu mbele ya mashaka. Anaendelea kutumia stori yake kwa upana zaidi, akiwawezesha wengine kukubali utu wao bila hofu au aibu. Kupitia majukwaa ya mitandao ya kijamii na hotuba za umma, Ashley anawasiliana na vijana kutoka kila pembe ya dunia, akiwahimiza kutafuta msaada huku akiwaelimisha jinsi ya kuishi kwa hali chanya na virusi vya ukimwi. Maisha yake ni ukumbusho kuwa licha ya aibu ya kijamii, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wanaweza kuishi maisha ya kufanikiwa na kushiriki vyema kwenye jamii zao. Stori ya Ashley ni ushahidi wenye nguvu wa ustahamilivu mbele ya ubaguzi na upweke. Kwa kubadilisha maumivu yake kuwa utetezi, sio tu kwamba anainua maisha yake, bali pia anaunda njia kwa wengine walioathiriwa na virusi vya ukimwi au HIV. Safari yake inaangazia umuhimu wa elimu, huruma na msaada wa jamii katika kupambana na aibu inayowakabili waathirika au wahanga.